Eh?
Hapana, si hivyo.
Ni aje na umemwita hadi babe?
So you be Mbona unaita Steve babe?
Umeita hadi Steve.
Nilikuwa nimempeleka tu.
So ukimpeleka unamuita babe hadi unaenda kwao.
Wapi? What is this big day? Naona umemwandikia let's wait for the big day.
Sasa tunaitana tu babe.
Babe, big day, babe.
Big day, what is the big day?
Babe, hiyo nini unafanya na Steve? Steve ni best yangu, like Steve tunafanya na yeye, namwamini Steve hadi sometimes nikienda kupiga biz namwacha na huyu.
Kabisa kabisa. So So it's like sasa ni kama anakudanganya ukienda so Steve
Babe,
Babe, uko na
amekuwa
usichukulie hivyo babe.
relationship gani na Steve?
Sina kupenda babe.
Steve amekuwa akikaa kwa nyumba.
Ah, acha usiniambie stories za kunipenda hapa.
Sasa tunapatana aje na mzee hapa kwa barabara alafu unanichana?
Wewe na sikia, sikia, wewe na Steve mnapatanaje? Relationship gani iko hapo na Steve ukisema ati sijui unamuita babe unaenda hadi kwao?
Si ni beshte yako babe. Hadi uliniambia
Ni
Kwa nini?
nikuwe comfortable na
best yangu sijakataa.
Ah,
So sasa
yeye.
usinini.
nikikwambia ukue comfortable. Sasa inamaanisha uende kwao ama
Wacha nikae katikati. Unaenda kwa kila siku. Ai.
unaenda hadi kwa kina Steve unamuita hadi babe?
Message ndio hii. Lakini umeadmit hiyo message wewe ndio ulituma. Wewe ndio ulituma ama nakosea?
Ama babe message anasoma vitu za uongo.
Unaona kwanza alikuwa ameifuta.
Anasoma vitu za uongo.
Hapana babe, si mimi.
Anasoma vitu za uongo. Naka ni nani so?
Hii ni one week ago.
Na ni mimi nilichukua simu yako nikatext Steve.
Welcome to Ashiono TV. This is a channel where we bring you all kinds of content as usual. Today we want to bring you another loyalty test. Welcome, and if you are new here to this channel, kindly subscribe. Leo sasa nataka nimekuja hapa niangalie, nataka niangalie couples kwa hii junction na nitaambia I'm launching cooking oil. Nataka nisimame hapa kiasi kiasi nikiwa time. Niambie I'm launching cooking oil. Acha niweke hizi kitu hapa ndio niwaambie na launch cooking oil. Nione kama utaingia box. Ni area ingine junction. Mabarabara tumegawia, hata saa hii nimeona wawili wanakuja. Bahati mzuri nimeona wawili wanakuja. I just hope that watakuja pande hii. Watakuja pande hii. Hao wawili si nitajifanya I'm a sales person. Nataka nikifanya I'm a sales person. Nimeona wawili hao lazima ni couple. Vile wameshikana wameenda kubuy kitu hapo, acha nione wanabuy nini. Let me intercept them kidogo. Excuse. Moja. Oh, habari zenu? Mbona mnanunua nini? I'm also want to promote something bana. Tuna launch nini nyingine pale hivyo. Kuna mall tuna launch hapo. We are promoting cooking oil. Na tumeona being a resident kama hii ni vizuri watu wajue hiyo oil bana.
Ni oil
So ujue ni duka mpya, watu hawaja. I'm requesting kama mtachukua tu 1 minute, 5 minutes, ama mlikuwa mnaenda wapi?
like ni oil ya free ama
Tuna launch the new
Hata baby juu tuko na haraka.
Mafuta cooking oil.
kuna haraka tuna cooking oil.
Mshaisikia mafuta cooking oil? Yeah, mafuta cooking oil 5 liters for free.
Nenda shopping kazi na babe.
Si hata ni mzuri sasa hiyo shopping mfanya kwa hii mall yetu bana. Ah, please.
Babe unaona aje?
Ah, hata vitu ziko kama hii
Tuanoka.
Hapana.
ziko kwa offer.
Babe, unaona hadi
Mafuta cheap.
Cheap.
So ukibuy hapa tutakupatia free things worth 5000, tutakupatia free 5 liters.
Free, free.
umesema ni how many minutes?
Tuna
Hapa ni tu hapo mall haiko mbali.
take time ama
Ah, hata shopping fanya tu hapa kwetu. Unajua tuna nini?
babe twende
Unaona pale, unaona ile kona iko pale.
Ah.
Twende ni muone.
Babe tuangalie.
Ah, mwenda mcheki.
Tunataka confirm.
Ni duka mpya, unajua ndio tunajaribu ku market. Tumejenga hiyo nini mpya tu hapa, watu wajui wengi.
Oh, ndio imeanza anza.
Maanza anza tu juzi. So nyinyi mlikuwa mmeenda watu wengi sio wanafanya shopping tao badala ya kufanya hapa kwetu. So mimi ushindwa.
Acha tu confirm.
So I'm a sales manager.
Na mbona tujaisikia kuhusu nini?
Hujaisikia hii mall hii?
Iko hapa.
Yeah, bado hatujaisikia.
Ai, hii imejengwa, imechukua in fact 2 years kujenga.
Oh, 2 or 3 years.
Almost 2 years kujenga.
Anyway, si tunaendanga tu kwa round juzi juzi.
So I'm a sales manager pale. Oh, opportunity. Oh, hamjakaa sana ku promote kwenda round the residents nikiwaambia.
Yeah.
Ni mafuta mzuri, nyinyi mtajionea.
Tutajua tu tukifika huko.
Nataka badala ya kununua town bwana mnunue hapa, lakini hebu angalieni hiyo kamera.
Hapa iko. Ah.
Ah, manze, mbona umetuwestia time bana?
No, ni kitu actually it's a prank, but you know, ningemwambia mambo ya kamera hivi nilijua tu.
Unajua tulikuwa tu Hapana, unajua tulikuwa tunaenda tao shopping fulani.
So I'm so sorry, but yet there's something also. Hata kama ni mafuta lazima nilipie.
Tuchelewesha hapo kiasi.
Lazima ake buda.
Lakini mbona ukuje na story mafuta?
No, lazima tu.
Si ungeenda direct.
Wewe unajua quantity yenye tulikuwa tumeenda kununua.
Hebu sasa you know. No, I'm so sorry, lakini kuna token. Huh? There's a token. And let me just introduce myself, ili tujuane bana. Hii ni kamera, it's a channel, a YouTube channel inaitwa Ashiono TV. Hata mshaisikia kweli? It's a new channel anyway, hata kama mjaisikia, na ni kitu channel mzuri sana.
Sanii.
When tunafanya couple, tuna interview couple, we interview them, na kuna katest kidogo, ukipita hiyo katest wanapewa some token. Sinawambia hiyo mafuta lazima nilipie. Lazima nitalipia mafuta.
So main
Hata kama nime delay kidogo nitalipia mafuta. So naomba tu dakika 5. So in fact my camera person lazima tu amjue bana. Please if you can just stand here. Kuna token nitawapatia after this. Ni maswali tu kidogo. Randomly. Ndio nimepewa channel. Kama ningemwambia tu kujeni hivi mngekataa. Unajua najua tu Kenya vile wako. Ningekuja tu hapa niwaambie kujeni hivi, mngesema tunaenda tano. Lakini sasa lazima ningetumia hii approach. So I'm very sorry for that. Naomba msamaha yenu. Mmenisamehe kweli bana. Unipatie dakika 5 10.
haina noma, haina noma bro.
Yeah, please. So tusimame tu hapa kidogo.
Bora tutakaa sana.
Hamtakaa sana, I am promising.
Time tu tunafaa kufika mahali sasa.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Sawa.
Sitao tunaenda kufanya shopping kiasi hapa.
Oh, shopping.
Yeah.
Aki nitalipia part of that shopping. If you can only give me your time kidogo tu 5 10 minutes haitakaa.
Okay.
So vile nilikuwa nimemwambia hii channel inaitwa Ashiono TV. Sijui kama tumesimama aje, nataka viewers muone bwana, hata mwambie tu watu wa subscribe. Ujue the more subscribers I get, you know, itakuwa poa. Mwambieni tu watu wa subscribe bwana. Mimi naitwa Callistus, channel yenyewe inaitwa Ashiono TV. So mkienda nyumbani mwambie watu wa subscribe bwana. Unasikia? So hii channel huwa tunatafuta some couples, kuna some challenges, although ni kitu tunaweka kila content, lakini mimi hutaka kujua watu, you know, life sasa hii imechange bana. Nataka tu nimjulie hali kwanza. So you guys, what's your name bana? Tujuane. Mimi mwenyewe nimesha introduce na simjui.
Mi Jose.
Na Jose. Sasa hata wacha nitoe hii mic. Unajua hii wewe ulikuwa ushajua ni mic kweli? Wacha niitoe sasa ndio ikuwe in open. Sasa unasema unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Jose.
Jose.
Yeah.
Oh, mrembo.
Alice.
Mrembo unaitwa Alice, eh? So karibu bwana, vile namwambia hii channel ni mzuri sana, nataka watu wa subscribe. So you guys are dating ama? I'm sorry for asking, but you know mtu unaweza kuwa umeona mrembo hivi. Are you dating?
Yeah, we are dating.
Okay. How long have you been dating?
3 years now.
Oh, 3 years.
Yeah.
Oh, wonderful. So mnakaa pamoja hiyo 3 years like wife, husband ama?
Yeah, ni tunaishi na yeye kwa hao moja.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, that's good to know. Hii area ujue pia mimi ni mgeni hapa, ndio nimeona acha nitembee hii area. Ni vizuri watu kukaa pamoja bana. Na sasa maisha, you guys are working ama maisha bila iko, you know, nowadays unashangaa. Because sasa hii unaona huko job ama ni guys hawako job na mnatembea tu.
He's working.
Oh, he's working.
But alinifungulia kaboutique kadogo.
Oh, hivyo so sikusikii.
Yeah.
Amenifungulia kaboutique kadogo.
Oh, okay.
Mi nimetoka kugraduate tu last year.
Oh, ah, hiyo ni poa bana.
Yeah,
Unajua sio rahisi kupata uchumi wa saa hii, mtu anakufungulia tu boutique unaanza kufanya hivyo. So wewe unafanya job wapi?
mi am working. Nafanya forex.
Oh, mambo ya forex.
Forex, yeah. Na deal na forex, hiyo trading.
Oh, trading. Oh, na unakula pesa mzuri bwana.
Yeah.
Hata mimi usini introduce kwa hiyo kitu.
Pesa iko pale tu according to venye umejipanga.
Eh. Unajua mimi nimeogopa scam, no, trading scam, nafikiri ni mambo ya scamming.
Ah ah. Si issue na scamming.
Eh.
Pale ina depend venye it's real.
Kwa hivyo it's real. Oh.
Ukijipanga tu uko fit.
Basi sasa utanifunza hiyo kitu bwana. Me I've never thought. Okay, nilijaribu siku moja nikaona pesa imekuliwa. Niliweka 5000 ikaenda.
Ika
No, actually nilikula kidogo. Sasa nikasema acha niweke 50K.
Pale ni kujipanga tu.
Imagine kuweka 50K imeenda yote bana. These guys are scammers, mimi naona. Ai, Kwa hivyo kama wewe ndakuja tukae chini umenini.
It's real. Na kuintroduce.
Kwa hivyo sasa mrembo, now dating, mna date tu hivi ama what's your way forward? Mna plan ya nini mrembo bwana?
Labda yeye aniambie.
Okay, tuna date. Plus pia tuko na goals za kuachieve mbele.
Oh.
Like tumekaa for 3 years.
Oh, 3 years unajua is a long time bwana.
3 years.
Saa hizi nitakana hata sasa ukuwe serious.
Tume at least 3 tunakaa keja moja.
Oh, okay.
So tuko na plans tu pia.
Oh, mko na plans, sio hivi hivi tu.
Plans, sio hivi hivi.
So kwa hii channel sasa mnapendana na unaona sasa, do you trust each other?
Yeah.
Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi na ama aje babe?
Ah, mimi namtrust.
Eh? Unamtrust?
Mimi namtrust pia kabisa.
Na tuseme tu leo akuja hapa aseme sikutaki, utafanya nini?
Haiwezekani.
Jamaa aseme tu sikutaki ama wewe useme sikutaki.
Mbona niambie hivyo? Mbona niambie hivyo after 3 years?
3 years.
Hapana.
Kabisa kabisa.
Namtrust, yeah.
Aje.
What measurement do you have your trust?
Tuwezi kuwa na
Unajua sasa kuna measurement ya trust ama
Aje sasa.
Unajua mimi niko na measurement. What if nikwambie niko na measurement ya trust na ukipita sasa ndio tuende sasa nikulipe. Of course mafuta sasa hiyo tunayo tumeweka, hiyo ilikuwa uongo. Now hii this one is a legit.
yeah.
Ukipita hiyo trust question, mimi nakupatia some token. Hiyo token, hata hiyo shopping ya mnaenda kufanya town sasa nalipa nusu. Mnaenda kufanya shopping ya how much?
Ita depend pia. Unajua ina depend na vitu.
Okay, wacha tuseme hivi.
Huwezi jua, unajua unaweza fika kwa super vitu
Change mind.
Kama ni shopping ya 15K nitalipa nusu, nyinyi mlipe nusu.
zimepanda.
Hiyo ni sawa.
Ni sawa.
Lakini with only one condition.
Sawa babe. Yeah.
Lazima nao kuna kitu nataka mnipatie ndio nipime hiyo loyalty. Sasa hiyo inaitwa loyalty test. Nilimwambia Ashiono TV huwa tunafanya some challenges. Sasa hii challenge nampatia inaitwa loyalty test. Sasa the only way I can measure your trust to each other. So umesema unafanya mambo ya trading, na mimi mambo ya trading unajua inakuanga hata mpaka unaendanga nje. Kuna mtu mpaka unaendanga nje bana.
Hiyo lazima utembee.
Unapata unaenda trading na utakangi disturbance.
Lazima,
So some napata nimegundua some issues huwa zinaingia.
yeah.
Sasa ile kitu nataka mnipatie, nataka simu zenu niangalie.
Kwa haina shida, simu tutakupea.
Simu yeah. Hiyo ndio mkipita hiyo sio, yani unajua sasa simu lazima niangalie sasa hapa ndio itapima itaamua.
Si ni swali ulisema?
So nitaangalia messages, anything that contravenes that ndio nitajua.
Babe, haina shida. Trust you.
Babe.
So mrembo leta simu unaona
Babe,
Anza na yake basi.
Siwezi anza na yake peke yake, lazima weke.
babe, babe, nakutrust.
Hiyo ni kama betting. Ukianza betting hiyo unaekelea kila kitu hapa. Mrembo, kwani uko na wasiwasi? Why are you afraid of giving your phone?
Hakuna, as long as chali yangu ananitrust.
Yeah, mimi namtrust.
Okay. Sasa nianze na ya nani? Nianze na mrembo ama nianze na By the way unasema unaitwa nani?
Unaweza anza na yangu ama? Mimi naitwa Joseph.
Oh, Joseph.
Yeah.
So wacha tuangalie simu bwana. Niangalie na umesema nianze na ya nani?
Yake.
Nianze na ya oh, Joseph, wacha nianze na yako bwana.
Sawa, ni sawa, haina shida.
Mrembo amesema tuanze na yako. Hebu niwekee password. Umeniwekea oh. Password yani mbona hakuna mtu tu anasema tu simu asiweke password.
Hapo kwa simu.
Ah, yeah. Acha niangalie sasa Jose.
Tia iko sawa.
Nime introduce tu na mambo ya trading hapa bwana.
Hapo ni biashara.
Biashara bwana, naona trading si what.
Hapo ni biashara.
Naona tu Ken.
Hapo ni biashara.
Ken ama anaweza kuwa amesave Ken kumbe ni dem bwana.
Unaweza fungua hadi chat uangalie kila kitu.
Oh, hii ni mambo ya trading.
Confirm. Yeah. Hiyo ni biashara hiyo.
Huyu naona ni mam.
Tunaongelea.
Mapigana na mam. Oh. Tracy, unajua Tracy ni nani?
Beshte yake.
Oh, bishi yake unamjua.
Yeah.
Hiyo ni sawa. Hebu nipeleke WhatsApp pia niangalie, ujue ni ma messages. Labda WhatsApp ndio umeficha vitu bwana. Lazima niangalie pia WhatsApp yako nione. Sasa WhatsApp. Msave aje mrembo. Naona amekupenda bwana. Hii hata siwezi angalia. Naona mmepiga tu picha ni hapa.
Huyu ni wangu.
Hapa hakuna kitu hata kuangalia bwana. Naona amekutumia some pesa hapa, lakini sitaki kusema ni pesa ngapi. Unatumia mrembo bwana. Kila saa unamtumia ma M-Pesa tu ndio naona pale bwana.
Lazima kule fit. Lazima kule fit.
Jose, sasa wewe ni kama unaniogopesha sasa, naweza end up paying the nini bwana, hiyo shopping. Hapa sioni kitu ya kukushinda. Na gallery, hebu mrembo angalia gallery tuone kama ameficha mrembo yote hapa. Enda kwa gallery angalia. Unajua anaweza kuwa amepigwa na warembo wengine, wewe kumbe ameweka. Hebu angalia.
Babe, ulikuwa wapi?
Kuna kitu.
Hapa si nilikuwa Nairobi, hizo shughuli za trading tu.
Oh.
Yeah.
Lakini kama hajaona kitu ya maana hapa basi inakaa tu.
Picha mingi ni zangu na yeye.
Oh, ni zako tu na wewe.
Yeah.
Sasa, we Jose chukua tu hiyo, chukua tu.
Kwa sawa.
Ay, mrembo wewe pia niwekee password bwana.
Sasa
Naona yako imefungwa. Aha. Cha tuende. Na warembo yani wanawekanga ni ndogo bwana. Eh? Kwani kuna vitu unaficha?
hapana.
Wacha tuangalie. Sijui nianza na messages ama na messages small phones. Wacha niangalie nione. No. Messages. Kwanza umesave hubby yako kama nani? Umesave aje?
Champ.
Eh, champ. Okay. So nikiona anything champ sitaangalia.
Hujui nini?
Sasa niangalie angalie angalie. Hapo messages zingine nimejaa. Kwani wewe ni socialite ama nini? Naona messages mingi hata si
Hapana, na beshte tu.
Unajua sasa Ashiono TV what it does, tumegundua watu wanafuta. Na unajua mimi najua hata ku retrieve messages. So in fact hapa
Hakuna kitu naficha chali.
unaonanga simu yake kweli? Boss.
Si, lakini si most juu namtrust. Sasa sionangi issue hapo.
Unamtrust? Okay. Acha niangalie hapa bana. Hey. Na Steve ni nani?
Steve ni beshte yake.
Oh. Because according to this naona messages, unajua nime retrieve. I told you Ashiono TV hata we retrieve messages kama zimefutwa.
Yeah, lakini Steve
According to this naona we've been chatting. Kwanza wacha nione hii. You said Steve ni best.
ni best, like tunafanya tuna trade na yeye.
Eh.
Tunapiga biashara na yeye. So anajua.
Oh.
But sasa hapo sasa tunaongea nini na beshte yake surely?
Wacha
Anajua ni meze yangu.
Kwa ananigotea tu.
nikusomee because naona kwanza mrembo wako ndio amemwandikia, "Babe, it was nice meeting your parents. Hata your sis alikuwa mzuri sana, alinikaribisha vizuri. Thanks.
Babe,
Let's wait for the big day." Sasa Steve, kama ni friend yako hii message I am not relating.
babe. Steve ni best yangu, like Steve tunapiga biz na yeye.
Si nimekwambia hakuna kitu.
Babe, anasoma nini hiyo babe?
Ndio hii.
Babe, hiyo nini anasoma? Ha?
Message imetoka kwako.
Anasoma nini hiyo babe?
Hakuna kitu
Imetoka kwako.
Anadanganya ama?
tunaongea.
Anadanganya ama? Eh?
Ndio hii.
Si nimekuta tu.
Steve tunapiga, unacheki ni aje? Steve ni mtu tunapiga na yeye biz.
Yeah.
Like Steve lazima tujue juu si ni wote ni mafriend.
Tulikuwa tu
Sasa hii lazima ataji.
Sasa definitely lazima atajua huyu.
Sasa na hii message umemtumia kwani parents meeting your parents, ulienda ku meet parents wa Steve?
Eh, babe, babe. Hadi umeenda kwa kina Steve.
saa hakuwa kwa nyumba, hakuwa kwa nyumba.
Babe, umeenda kwa kina Steve babe.
Wapi?
Hakuwa kwa nyumba, alikuwa ametravel.
So babe, babe.
Oh, your guy hakuwa kwa nyumba.
So babe, nikitravel unaenda hadi kwa kina Steve. Eh?
Hapana, si hivyo.
Ni aje na umemwita hadi babe.
So you be mbona unaita Steve babe?
Umeita hadi Steve.
Nilikuwa nimempeleka tu.
So ukimpeleka unamuita babe hadi unaenda kwao.
Wapi? What is this big day? Naona umemwandikia "Let's wait for the big day."
Sasa tunaitana tu babe, sure.
Babe, big day, babe.
Big day, what is the big day?
Babe, hiyo nini unafanya na Steve? Steve ni best yangu, like Steve tunafanya na yeye, namwamini Steve hadi sometimes nikienda kupiga biz namwacha na huyu.
Kabisa kabisa. So So it's like sasa ni kama anakudanganya ukienda so Steve
Babe, usichukulie hivyo babe.
Babe, uko na relationship gani na Steve?
Sina kupenda babe.
amekuwa akikaa kwa nyumba.
Ah, acha usiniambie story za kunipenda hapa.
Sasa tunapatana aje na msee hapa kwa barabara alafu unaniita?
Wewe na sikia, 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 wewe na Steve mnapatana aje? Relationship gani iko hapo na Steve ukisema ati sijui unamuita babe unaenda hadi kwao?
Si ni beshte yako babe. Bado uliniambia
Ni
Kwa nini?
nikuwe comfortable na yeye.
best yangu sijakataa. So sasa nikikwambia ukue comfortable.
Usi nini?
Sasa inamaanisha uende kwao ama
Wacha nikae katikati. Unaenda kwa kina Steve. Ai.
unaenda hadi kwa kina Steve unamuita hadi babe.
Message ndio hii. Lakini umeadmit hiyo message wewe ndio ulituma. Wewe ndio ulituma ama nakosa.
Ama babe message anasoma vitu za uongo.
Unaona kwanza alikuwa ameifuta.
Anasoma vitu za uongo. Anasoma vitu za uongo.
Hapana babe, si mimi.
Nataka ni nani so?
Hii ni one week ago.
Na ni mimi nilichukua simu yako nikatext Steve.
Nimesikia simu yangu.
Babe, babe, nilichukua simu yako nikatext Steve ama?
Simu ndio hii. Kwanza ilikuwa tarehe ngapi hii?
Eh?
Naona message imetumiwa hapa tarehe last week.
Babe, nijibu.
Last week.
Babe, lakini hebu ongea.
Ni kama wacha ni kama hapa katikati.
Hebu angalia hapa. Hebu ongea na mimi, kuja hapa. Hebu ongea. Hebu ongea.
Sasa wacha kunishika hivyo babe, swali.
Mimi nataka uniambie.
Sasa mbona unani
Mbona uniambii?
Usimchape, usimchape.
Sasa mbona
Tulia kwanza.
Sasa fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Hebu ngoja, usimchape, usimchape.
Babe, wewe anaweka stories za uongo ama? Eh?
Eh?
Steve ni muri wangu.
yake babe
So
Kwa hivyo ni pesa
unaniumiza.
unatembea na Steve.
yake. Ulikuwa umeenda kufanya nini? Hata mimi nataka nijue sana.
Ulikuwa umeenda, acha nikuulize swali basi, angalia hapo. Ulikuwa umeenda kwa kina Steve kufanya nini?
Nataka nijue ulikuwa umeenda kwao kufanya nini?
Kufanya nini? Na umemuita babe.
I'm so interested. Na kama mna date na huyu for 3 years.
Si tulikuwa nilikuwa nimempeleka kwao.
So ukienda ukimpeleka kwao, ukisema umemuita hapa, ukiangalia chat unasema umemuita babe.
Kwanza mmekaa na huyu jamaa 3 years alafu na
Unasema good day, unasema big day, unamaanisha nini ukisema big day na Steve?
what is that big deal?
Steve ni murio wangu, like murio wangu.
Mbona mmeenda kwake big day?
Babe, una cheat na Steve?
Hebu tuelezee.
Eh?
Hapana.
Una cheat na Steve?
Sikucheat.
So hizi time zote nilikuwa nawaacha nikienda kupiga biz, mlikuwa na mambo zenyu kwa nyumba.
Sasa babe, kwani unitrust?
Ama sikutrust aje na text ndio inasema.
Kwa hivyo umekuwa ukiacha kwa nyumba.
Nilikuwa naenda kufanya biz, naacha huyu na unaacha Steve na manzi yangu like Steve ni kama bro.
You are trusted friend.
Sasa babe, kati ya mimi na mtu umepatana naye tu leo nani
Si
Mimi naona tu
una trust?
umesoma chat ama si amesoma chat?
huyo Steve, ama tupigie huyo Steve,
Ah, si apige Steve ama amesoma chat ama?
tumpigie simu. Eh?
Sikia, amesoma chat ama?
Sasa mbona
Amekuja na chat, amekuja na chat ama amesoma?
Lazima.
Hapana, amesoma.
Oh, unapenda huyu jamaa? Unapenda Jose? Unampenda?
Na mbona unafanya nini na Steve?
Na Steve? Na Steve mbona unasema babe? Ama unapenda wote? Unapenda wote wawili?
Ni nini unapiga biashara na Steve? Ukiongea naye nini?
Unapenda wote?
Hapana babe,
Unapenda wote wawili?
Ni nini?
uliniambia.
Nilikwambia nini? Sasa usiniambie hadi acha kuniongelesha.
Uliniambia
Mimi unajua umeniudhi, kuja hapa kwanza. Mimi babe, hizo vitu nimekufanyia zote bado unanicheat na Steve.
Sasa huyu hata amekuwa akifanya kila kitu.
Nimemfanyia everything, ananicheat na Steve.
Ah, achana na mimi.
So hata hiyo shopping mtaenda kweli?
Babe, babe, kuja hapa.
Sasa unipeangi time.
So kasi kupe so babe, nakupeanga do.
Au kwangi na mimi tukiwa kwa nyumba throughout unakuanga tu kwa Lappy ukitrade.
Babe, sinakupeanga do. Sinakupeanga do.
Ah, sasa
Babe, sinakupeanga do ama?
Sasa do
So lakini
Nakupeanga do ama?
si kila kitu babe.
hebu fanya hivi sasa, mkalisha chini mreconcile.
Unafaa
Sasa wewe
Reconcile nini hapa?
sasa
Pata
unataka kwenda
unisikize.
reconcile nini?
unataka kwenda kwa Steve ama unataka kwenda kwa Jose?
Ah ah, nisikizeni.
Wewe babe, itabidi
Mimi pia unafaa
Eh, unataka kwenda
uende na Steve tukusikize ukisema nini?
kunisikiza.
Unataka kwenda kwa Steve ama unataka kwenda wapi? Hebu tuambie.
Tukusikize ukisema nini? Hebu angalia hapa, tukusikize tu ukisema.
At least babe, Steve ananipeanga time yake.
Ukisema nini? Time anakupeanga, unataka kulinganisha vitu zenye Steve anakufanyia na mimi ama?
Sasa pesa tu, pesa itanipeleka wapi babe?
Babe, hii shughuli napiga babe, si tunaenjoy wote ama?
Hiyo.
Hiyo ndo napata. Si tunakula wote ama? Babe, nini sijai kupenya umetaka?
Yeah. So wewe uamue sasa unataka kwenda kwa Steve.
Unanipeanga everything lakini mbona unipei time yako?
So kasi kupea time una cheat. Ushainiambia?
Mbona unamcheat bana?
Ushainiambia?
Mbona unamcheat?
Ushainiambia?
So wewe amue tuambie unataka.
Babe, nimekufanyia, babe, nimekufanyia.
But babe, nikikwambia tuende hadi out na wewe, unanitumia do, unaniambia ati niende solo surely.
Achana na story za out. Acha si wadi unajua nakuanga busy. Hiyo ni kitu unajua, si ati nakuanga busy nikikucheat.
But at times,
Nakuanga busy nikifanya shughuli za kupata do.
unafaa kunipea hadi me time bana. Mimi pia unafaa kunipea
Kukupea sasa kama
So
time.
sikupe nilikwambia kama sikupei time si unafaa mwenyewe uniambie.
Ama huyo Steve tumpigie simu ama nini?
Hebu pigia Steve tuongee naye tusikie anasema aje.
Acha si hata hebu uko na namba yake pia kumbe.
Hebu mcall, si huyu ako nayo ama?
Eh, wacha tu. Hebu weka password, simu imejilock tena.
Fungua simu yako hapa.
Ah, si umpige na simu yako.
Ah, huyu mrembo vile ni kama
Babe, fungua hii simu. Acha kuwa rude hapa hivi. Umecheat na bado unakuwa na kiburi hapa hivi.
So wewe ni kama anapenda huyo Steve. Huyu ni kama amependa huyo Steve bwana. Wewe sasa hii itakuwaje?
Sawa basi, achini niwekee. Ah.
Fungua hiyo simu.
So Weka ni tumpigie, lazima tupigie Steve.
Niachilie. Imagine mpaka ana nini?
Sio tupigie huyo Steve. Huyu ni kama mtu hata anataka nimweke follow up akam.
Sijui mbona hata una jam.
Ha?
Sio ndo uliniintroduce kwa Steve.
Una expect nisijam? So una expect nisijam?
Hebu
Eh?
na simu yake ni kama haiendi through.
Like una expect nisijam juu ya hiyo kitu? Kuja hapa. Una expect nisijam ama? Unataka nianze kucheka juu umeitana na Steve babe?
Haiendi through simu yake.
Eh? Mimi nianze kucheka cheka.
Haiendi through simu yake bwana. Unaweza kuwa na namba yake pia.
Unatarajia nicheke?
Yeye ndo anaweza kuwa nayo.
Unatarajia nicheke? Eh? Kuja hapa.
Sasa basi usinipige.
Kuja hapa. Unatarajia nicheke? Eh?
Eh, viewer, sasa that is it bana.
Hmm?
This couple sijui itawasaidia aje, lakini ningependa huyo Steve akuja hapa for the follow up.
Unataka nicheke? Unataka nicheke juu una cheat na Steve?
Sasa tungoje hata Steve aongee sana.
Tutajaribu tena kumtafuta.
Wewe imagine vitu nimefanyia huyu manzi.
Tutajaribu. Eh, mrembo lakini unamfanya kila kitu na anakucheza hivi.
Nimemfanyia dini, nimemfungulia boutique.
Na unajua ni kama hii big day.
Na si uchukue kila kitu.
Sasa wewe utafanyaje?
Ni kama wana plan kufanya wedding ama nini?
Hapana.
Bado unaongea ujinga.
Kwani mna plan kufanya nini na Steve?
Unaniongelesha ujinga.
Ni nini? Hadi ring yako naweza kupea uende nayo ai.
Unaniongelesha ujinga. Bibi, unaniongelesha ujinga.
Mna
After unachita best yangu unaniongelesha ujinga.
Alafu anakufanya hivi bwana.
Sasa mbona nishike hivyo?
Kuja hapa.
Ah.
Mimi hadi naweza kupiga hapa saa hii.
So wacha tu arrange maybe next nini follow up, si ndio?
Babe, fanya aje? Wewe penye imefika, wewe amua tu uende na Steve basi.
Ah, si ni sawa.
Juu ni kama hakuna kitu tunaelewana.
Basi
Sasa ni kama
Baki na hizo vitu zote zenye nimekupea, unasikia?
uniache, si uniache. Ah. Ah, mimi sidai.
Baki na hizo vitu zote zenye nimekupea.
Mimi sidai.
Enda na yeye mara moja, mchague na kwenye yeye, unasikia?
Ah, wewe pia ishia bana.
Unasikia, lakini ujue siku moja utakuja kukumbuka.
Ah.
Sasa hiyo shopping sasa mmelose tu hivyo bwana.
Utakuja kukumbuka siku moja, unasikia? Unasikia?
Hiyo shopping sasa sitafanya any.
Utakuja kukumbuka siku moja, ishia huko. Enda na Steve mara moja.
Eh, mrembo. Sasa we enda tu.
Enda.
Eh, mrembo. Sasa we si utaenda kwa Steve ama nini? Utaenda kwa Steve?
Mimi niache bana.
Eh,
Wewe tupata tu tuko na chali yangu tulikuwa tunatembea tunafanya shopping alafu unaanza sijui ujinga gani hizo.
Lakini mbona una date naye 3 years alafu tena unamdanganya bwana. Mbona unamcheat?
Sasa huyu msee hanipeangi time.
Ah.
Ah, tuko kwa nyumba msee ako tu kwa Lappy throughout.
Sasa na huyo Steve, huyo Steve nataka tumuite hapa, si kama tutafanyaje, ako off, lakini nataka tumuite for follow up.
Ah, na si ashaenda, mbona sasa tuite
Nataka tumuite for follow up. I'm really interested tumjue.